Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi na wewe tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, kumwinulia sifa, heshima na utukufu, maana ni kwa neema tu, ni kwa neema tu wewe na mimi kuwepo kwenye SEMINA hii. Inawezekana kuna wengi ambao wangelitamani lakini hawakuweza kwa namna moja au nyingine, lakini wewe na mimi tumewezeshwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tumelipewa katika siku tatu hizi za SEMINA ni neno ambalo linatoka kwenye Yohana 17 mstari ule wa 17 pamoja pia na Yohana 8:32 36, ambayo maneno hayo yana kichwa ambacho tumekipewa kinachosema mamlaka ya neno la Mungu. Kichwa cha SEMINA ni mamlaka ya neno la Mungu. Mamlaka ya neno la Mungu. Katika Yohana mlango ule wa 17 na mstari ule wa 17, 17, 17, neno la Mungu linasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Watakase kwa neno lako, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Lakini kwenye Yohana mlango ule wa 8 na mstari ule wa 32, 8:32 mpaka 36, anasema maneno haya: tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtakuwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaongozwa na kichwa hiki kinachosema mamlaka ya neno la Mungu. Sasa nikaona kama kuna vitu vitatu hapo. Kuna mamlaka, kuna neno ambalo neno hilo si neno tu, ni neno la Mungu. Na unajua wanadamu wanakuwa na maneno mengi, lakini kwa Mungu ni neno moja. Mungu yeye ana neno moja. Sasa nikaona tuangalie kwanza maana ya mamlaka, maana kichwa kinasema mamlaka ya neno la Mungu. Mamlaka inaweza kuwa ni uwezo wa kutumia nguvu. Uwezo wa kutumia nini? Nguvu. Mamlaka yana uwezo wa kutumia nguvu. Mfano mzuri tu, rais amepewa mamlaka. Amepewa mamlaka, na kwa sababu hiyo ana uwezo wa kutumia nguvu. Hata kama mtu labda amehukumiwa, mfungwa amehukumiwa, hata kama ni maisha, maana yake mahakama ishamuona ana hatia, lakini kwa mamlaka ambayo rais anayo, basi ana uwezo wa kutumia nguvu ya yale mamlaka akaweza kumtoa yule mtu. Lakini jambo la pili, amri, mamlaka ina amri juu ya kuendesha mambo au shughuli. Ndiyo maana nakuambia mamlaka hayo ambayo yanaweza yakawa eneo liwalo lolote, lakini yanakuwa na amri ya kuweza kuendesha mambo au shughuli.
Ndiyo maana nikakupa mfano huo wa rais. Hata kama mwanasheria amesema nini au chombo chochote ikiwe ni cha dola au iwe ni labda bunge, lakini kuna amri ya kuweza kuendesha shughuli hizo kwa sababu ya yale mamlaka. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 18, anasema maneno haya: neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini jamani? Ni upuuzi, bali kwetu sisi ni nguvu, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Sasa unaona kwamba kumbe kwenye msalaba pana mambo ya kuweza kuendeshwa ya kiroho, mambo ambayo yanaweza yakakufanya wewe ukapata wokovu kupitia msalaba. Kwa hiyo kwenye mamlaka kuna amri juu ya kuendesha mambo au shughuli zote. Lakini pia kwenye Waefeso mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 19, Waefeso mlango wa kwanza na mstari ule wa 19 anasema maneno haya: na ubora na ukuu na uweza wake, na ubora na ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kwa hiyo ndani ya wokovu wetu kuna nguvu ya uweza wa Mungu ambao uko ndani mwake, uko ndani mwetu, uko kwa Mungu, lakini umekuja ndani yetu kwa njia ya nini? Kwa njia ya neno lake, kwa njia ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu, mamlaka pia yanampa mtu haki. Haki. Hebu sema haki. Mamlaka yanampa mtu nini? Haki ya kuendesha mambo ya kimadaraka. Inampa mtu haki ya kuendesha mambo kinini? Kimadaraka. Mamlaka inampa mtu haki ya kuendesha mambo ya madaraka. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 21 na mstari ule wa 23. Mathayo 21 23, 21 23 anasema maneno haya: hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee na watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Wanatafuta kwamba hivi hayo mambo Yesu anayoyasema yametoka wapi, hiyo amri aliyokuwa nayo. Maana walikuwa wanamuona kama mtu wa kawaida tu, walikuwa wanamuona ni mtoto wa seremala, wanamfahamu vizuri, lakini sasa wanataka kujua hiyo amri anayokuwa nayo ni amri ya kutoka kwa nani, au ameipewa kutoka kwa nani? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ana mamlaka ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ana mamlaka ya kimbingu. Wanashangaa, huyu mtu anafanya mambo haya kwa namna gani? Mbona anafundisha kama amri vile, anafundisha kama vile yani mtu ambaye hana mashaka, hana nini, lakini anatumia kama nguvu au kama mtu mwenye mamlaka. Wakawa wanamuuliza. Ukiendelea mbele utaona Yesu na yeye aliwarudishia, akamwambia na mimi nitawauliza. Akauliza swali lile lile, wakaogopa kusema kwamba mamlaka yale yametoka wapi, maana walikuwa wanaogopa Wayahudi. Ukisoma kwenye Mathayo hiyo hiyo 28:18 anasema habari ya mamlaka, anazungumza habari ya nini? Ya hayo mamlaka. Mathayo ile 28 mstari ule wa 18. Mathayo 28:18 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo mamlaka ambayo yako katika nchi tofauti tofauti, ikiwepo Tanzania yetu, lakini wameiga mamlaka ya kimbingu, maana kuna sheria ambazo zinaongoza kwa wale wenye mamlaka. Kwa hiyo tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na nini na duniani. Amepewa mamlaka yote. Kwa hiyo kama amepewa mamlaka yote, maana yake tutakwenda kuona huko mbele kwamba mamlaka hayo ndiyo yanayokuwa mamlaka ya neno la Mungu, mamlaka ya neno la Mungu. Na ndiyo maana Yesu kwa kuwa alikuwa na mamlaka akakufanya wewe uitwe mwana. Biblia inasema kwenye Yohana ile 1:12 anasema, bali wote walionipokea naliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana. Ana mamlaka, ana amri ya kukufanya wewe uitwe mwana. Na ndivyo ulivyo na ndivyo nilivyo, kwamba unaitwa mwana kwa sababu aliyesema kwamba uitwe mwana ana mamlaka ya mbinguni na nini? Na duniani. Hivyo basi Mungu ndiye mwenye mamlaka yote. Mungu ndiye mwenye mamlaka yote. Mungu ndiye mwenye mamlaka yote. Ukisoma katika Zaburi ile ya 93, Zaburi ile ya 93 mstari ule wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 93 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umethibitika usitikisike. Ulimwengu umethibitika usitikisike. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ametamalaki, amevikwa adhama. Bwana amevikwa adhama na kujikaza nguvu, ana nguvu. Yaani saa zingine nilipokuwa naandaa somo hili nikashangaa, nikasema jamani, hivi kweli Mungu ana mamlaka? Maana inawezekana wewe na mimi unaweza ukashangaa. Kama wewe hutashangaa, lakini mimi nashangaa. Maana fikiria alivyoweza kuumba, tutakwenda kuona huko mbele, alivyoweza kuumba ulimwengu, lakini akafanya mbingu ziwe juu, hazina nguzo. Nyumba hii imeshikiliwa na nguzo, lakini dunia iko chini, mbingu iko juu, alafu hamna nguzo, lakini imekaa mahali pake. Kwa nini? Kwa sababu mwenye mamlaka aliitamkia kwamba pawe na mbingu na pawe na dunia. Haleluya! Katika Zaburi hiyo hiyo, Zaburi 115 mstari ule wa 3 anasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, atakalo lote amelitenda. Kama amelitenda, maana yake anatenda na ataendelea kutenda hata ukamilifu wa dahari. Alitakalo yeye anatenda. Kwa nini? Kwa sababu nimetangulia kukuambia Mungu ndiye mwenye mamlaka yote. Ndiye mwenye mamlaka yote. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ni mamlaka ya neno. Mamlaka ya neno. Hebu sema mamlaka ya neno. Sasa kwa Waisraeli wa wakati wa Agano la Kale, neno la Mungu halikuwa jambo fulani lililoandikwa tu au lililosemwa tu, bali ni jambo lililofanya mambo. Halikuwa lililoandikwa tu, halikuwa lililosemwa tu, lakini lile lilikuwa lina jambo ndani yake. Mlikuwa mna nguvu ndani yake, mlikuwa na nguvu ya Mungu, maana kila Mungu alichotaka kifanyike kilitekelezeka. Kila Mungu alichotaka kukitenda kilitekelezeka. Kwa hiyo halikuwa jambo fulani tu, Halikuwa jambo fulani lililoandikwa tu, au lililosemwa tu, Bali ni jambo ambalo lilifanya mambo. Lilifanya mambo. Kwa hiyo ndani yake mlikuwa mna nguvu za Mungu, maana kila Mungu alichokitaka kifanyike kilitekelezeka. Nataka nikuambie hivi, wewe ni shahidi mwaminifu, maana ukiangalia Mwanzo 1 mstari ule wa 3 unaona akisema iwe nuru na ikawa nuru. Yani alisema tu, ana mamlaka ya kusema na kitu kikatekelezeka. Anasema na iwe nuru, ikawa nuru. Yani kila kilichoumbwa, ukiangalia Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 3 ukaenda mstari ule wa 6, wa 3 anasema Mungu akasema, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Ni mstari ule wa 4, lakini wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Lakini mstari ule wa 6 unaona anaposema Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji, likayatenge maji na nini? Na maji, na ikawa hivyo. Kumbuka kwamba dunia yote ilikuwa imejaa maji, ilikuwa ina maji dunia yote, lakini akayatenga maji ya juu na ya chini, na ya chini pia akayaamuru yawe sehemu za maziwa, yawe sehemu za bahari. Alitamka na bahari ikajitenga sehemu yake, pakawa na nchi kavu ambayo wewe na mimi tunaikaa. Mstari ule wa 9 anasema Bwana Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu papatikane. Ikawa hivyo. Neno, mamlaka ya neno, mamlaka ya neno yaliweza kufanya hivyo vyote. Lakini mstari ule wa 14, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Haleluya! Ingekuwa ameacha tu hivyo, maana yake sijui ungehesabuje, maana sasa ingekwenda tu, lakini akaitenga ikawa kuna usiku, kuna na mchana. Lakini pia akaweka usiku kukawa kuna mbalamwezi, lakini mchana kukawa kuna jua. Ni neno, ni neno, neno. Kwa hiyo Mungu ndiye neno mwenyewe, ana mamlaka. Lile neno lake linakuwa lina mamlaka. Mstari ule wa 20, Mungu akasema maji yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Yakatendeka. 24 anasema Mungu akasema nchi na izae viumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa mnacho kitambaacho na wanyama wa mwitu kwa jinsi yake, ikawa hivyo. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani wanyama walitokea, hawakuumbwa, Mungu alitamka tu. Wadudu walitamkwa tu. Kila kitu kilichofanyika Mungu alikitamka tu. Ilipofikia wakati wa kumuumba mwanadamu, ndio akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa tenye mstari ule wa 26. Mstari wa 26 ndio anasema sasa na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Lakini hivi vingine vyote unavyoviona yalikuwa ni mamlaka ya neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Na Waibrania 11:3 tunaona akisema kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani Tunajua kabisa kwamba ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Ndicho kitu ambacho kwa imani yako na kwa imani yangu tunaamini kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. Ulimwengu uliumbwa kwa neno. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie ili uweze kuona ule ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu na mamlaka ya Mungu. Petro wa pili mlango ule wa 3 na mstari ni ule wa 5. Petro wa pili mlango ni ule wa 3 na mstari ule wa 5 anasema, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Zilifanyika hizo kwa neno la Mungu. Kwa sababu hiyo basi, neno la Mungu haliwezi kukosa, kwani jambo lolote ambalo neno hilo lilisema lingetokea. Lingetokea. Lingetokea tu kama neno la Mungu limesema. Na ndiyo maana unaona kwenye Isaya 55 mstari wa 10 mpaka 11 anaeleza habari ya jinsi ambavyo anazungumza habari ya neno kwamba amelifananisha kama vile mvua inavyotoka mbinguni na kushuka na kuleta mafanikio ya katika dunia, katika nchi, ndivyo ambavyo neno lake halitamrudia Mungu bure. Kila alilolisema lazima litamrudia. Yani maana yake litapeleka majibu, maana yake litapeleka taarifa, maana yake hata wewe na mimi tutahukumiwa kupitia neno. Maana anasema kama vile mvua ilivyoshuka na kuweza kufanya mambo ambayo yamefanya nchi iwe na rutuba na kuleta mafanikio, ndivyo neno la Mungu haliwezi kumrudia bure, lazima litapeleka taarifa kamili. Ukisoma kwenye hiyo Isaya 55 mstari ule wa 10 mpaka 11 utaona mambo hayo. Kulikuwa na mamlaka katika neno. Neno maana ni Mungu mwenyewe. Kulikuweko na mamlaka ya neno kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe. Neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama neno ni Mungu mwenyewe, maana yake ndio maana linakuwa na mamlaka. Linakuwa na mamlaka. Sasa nataka niseme hivi. Mamlaka ya haki ya kisheria inampa mtu uwezo wa kuamuru au kusimamia utii juu ya kile ambacho amekiamuru. Mamlaka ni haki ya kisheria ambayo hiyo haki ya kisheria inampa mtu uwezo wa kumpa haki ya kisheria, uwezo wa kuamuru na kusimamia utii juu ya kile anachokiamuru. Mamlaka. Ndiyo maana mamlaka iliyowekwa hapa duniani, ndiyo maana nikasema, yani jinsi ambavyo sheria ziliwekwa katika ulimwengu wa roho, tukaziletewa sisi sheria Mungu alizokuwa ameziweka, lakini ndivyo ilivyokuwa hata sheria sasa hivi. Kwa mfano sheria ya Tanzania ambayo upande wa kudrive sisi tunakwenda upande wa nini jamani? Wa kushoto. Lakini nchi zingine ni upande wa nini? Wa kulia. Lakini sasa kwa sababu ni sheria imeshawekwa, Ukasema kwa sababu umekwenda huko nchi za nje unakwenda kulia, I say utakuwa umekutana na sheria na sheria ile itakuadabisha. Ndio maana unakuja kukuta kwenye makiplefti yameandikwa maneno ambayo yanaonyesha kwamba uende mkono gani. Give way to traffic on the right. Give way to traffic on the right. Ufuate jinsi inavyotakiwa. Huwezi kupita bila kumwangalia wa kulia ikoje. Ni sheria. Kwa hiyo mamlaka ina haki ya kisheria ya kuweza kumpa mtu uwezo wa kuamuru au kusimamia utii juu ya kile anachokiamuru. Katika Marko 11:27 na 29. Tuone hapo, kwa sababu ni SEMINA, hata ukawa umepata unasoma ni sawa tu. 11:27 mpaka 29 anasema, wakafika Yerusalemu tena hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Maana Yesu alikuwa anataka kuambia mamlaka ninayoyatenda si yangu, bali ni ya Baba ambaye ndiye mwenye mamlaka yote. Ndiye mwenye mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye Luka mlango ule wa 20 mstari ule wa kwanza na wa pili, kitabu cha Luka mlango ule wa 20 na mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, neno la Mungu kwenye mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni na kuihubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla, wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka haya? Ni nani aliyekupa? Walitaka kujua. Walitaka kujua. Wanataka kuona mamlaka ya Yesu yametoka wapi. Napenda ule wimbo unaosema, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya tuombayo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Mungu anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya yale uyaombayo. Ndiyo maana kwenye Waefeso mlango ule wa 3 mstari ule wa 20 unaona jinsi ambavyo kuna neno pale 3:20 anasema maneno haya, mlango ule wa 3 mstari ule wa 20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikuambie, usipokuwa na nguvu za Mungu ndani yako, maana yake hata unapoomba maombi yako yanaweza yasipate kibali. Kwa nini? Hakuna nguvu ya Mungu ndani yako.
Lakini ashukuriwe Mungu, maana anatenda tu, anatenda tu. Zaidi ya yale tunayoomba anayafanya tu. Anayafanya. Sasa neno la Mungu lilikuwa na uzima na nguvu, na watu wakafikiri lilikuwa nafsi, yaani mjumbe wa Mungu, mjumbe wa Mungu tu. Wakafikiri ni mjumbe wa Mungu aliye hai, neno la Mungu. Lakini jambo la tatu ni Yesu ndiye neno mwenyewe. Haleluya! Yesu ndiye nini? Ndiye neno mwenyewe. Yesu ndiye neno mwenyewe. Maana ukisoma kwenye Yohana mlango ule wa kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 14, utaona anaposema habari za Yesu vizuri kwamba kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni nani? Ni Mungu. Anasema pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Kwa hiyo ina maana kwamba kama Yesu ni neno na wewe mtu wa Mungu umeokoka, Yesu umemruhusu ameingia ndani ya moyo wako, au umemruhusu amekuwa ndani ya maisha yako, maana yake anakupa nguvu, anakupa uweza. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Uzima ukawa nuru yako, uzima ukawa nuru yangu, uzima ukawa tayari unakupa nuru ambayo inakufanya uone. Maana nuru inafanya uone, pakiwa na giza huwezi kuona. Lakini wewe mtu wa Mungu una nuru ndani yako ya kuona dhambi, ya kuona mambo mabaya. Na kwa sababu una mamlaka, basi uyatumie hayo mamlaka ili yale mambo mabaya yasifanyeje? Yasiweze kutokea. Nuru. Ndio maana kwenye Mathayo 5 anasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Anasema huyo alikuja, anasema mstari wa 6, palitokea mtu ametumwa huko, ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuiamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuweko na nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu, amtiaye nuru kila mtu. Kwa hiyo unapompokea Yesu anaingia na anakufanya uwe nuru, maana anaingia na nuru yake, na ndani yako panakuwa na nuru ya Kristo ambayo inakufanya uweze kutambua, uweze kuona kitu chochote ambacho ni kibaya. Anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Ndipo nikasoma ile niliyotangulia, inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili. Hiyo ndio point yangu. Naye neno alifanyika nini? Alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Utukufu wa Mungu huwezi kuona nje ya Yesu Kristo.
Na utukufu wa Yesu Kristo utaonekana kwa mtu aliyeokoka, mtu aliyempokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini akaenenda sawasawa na neno. Alifanyika neno. Sasa Kiyunani aliitwa Logos. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, hilo hatutasoma, andika tu. Lakini neno la Mungu ni hai, nalo linafanya kazi likiwa mjumbe wake. Neno lilikuwepo kabla ya kuumbwa kitu chochote, nalo lilikuwa kifaa ambacho kwa njia yake Mungu aliumba. Agano Jipya linaonyesha kwamba neno hilo ni zaidi kuliko kufananishwa na nafsi tu. Neno lenyewe ndilo nafsi tunaposoma katika maneno hayo ambayo nimeyasoma hapo juu. Kwa maana hiyo, Kiswahili kinaacha sheria ya lugha ya kusema neno. Naomba unisikilize. Kiswahili kinaacha kusema neno lilikuwa au lilifanyika. Neno lilikuwa au lilifanyaje? Lilifanyika. Bali tunasoma neno alikuwa, pia neno alifanyika. Neno alikuwa na neno alifanyika mwili. Na mimi nataka nikuambie, neno hakuwa pamoja na Mungu tu. Hakuwa pamoja na Mungu tu, bali neno ndiye Mungu. Neno huyo ndiye Yesu Kristo, alifanyika mwanadamu. Yeye ndiye neno aliye hai na mfano halisi na mfano ulio hai wa Mungu mwenyewe. Maneno ya matendo yake ni maneno ya matendo ya Mungu mwenyewe. Tunaposema habari za Yesu, maana yake tunasema habari za Mungu mwenyewe. Maana alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, akatuelezea mambo ambayo yalifanyika, mambo ambayo yalimleta hapa. Na mimi nataka nikuambie mtu wa Mungu, wewe na mimi tunapokuwa na neno la Mungu ndani mwetu, tunaweza tukafanya kitu ambacho ni cha zaidi. Ndiyo maana anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Maana kama wewe na mimi tumetakaswa na neno la Mungu, nataka nikuambie chochote tunachoweza kukisema kinaweza kikaumbika. Na mimi nataka nikuambie mtu wa Mungu, kuwa mwangalifu sana. Maana kama wewe umeokoka alafu ukajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, jua kwamba ndani ya kinywa chako kuna hali ambayo ni mbaya mno. Kumbuka Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake walipomwambia Bwana, hebu tuagize moto ushuke uangamize hawa? Yesu aliwaambia, hamjui roho mliokuwa nayo. Hamjui. Hamjui. Nataka niseme nini? Wewe uliye na neno ndani yako, maneno yako yana mamlaka katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kumbuka habari za Eliya. Sasa nitaelezea tu hapa, lakini kama unataka kusoma ukasome kwenye Wafalme wa Kwanza mstari ule wa 17. Nani, samahani, ni Wafalme wa Kwanza 17:1 na kuendelea. Utaona habari ya jinsi Eliya alivyokuwa amembeba Mungu wake, alivyokuwa anajua ana mamlaka ya neno la Mungu, alivyokuwa ana mamlaka ya kimungu ndani mwake. Akamwambia mfalme na kuambia hivi, kwa hakutanyesha mvua, hakutanyesha mvua ila kwa neno langu. Ila kwa nini? Kwa neno langu hakutanyesha mvua. Nasikia ndani mwangu kwamba nisome tu, maana unaweza ukakuta Unasema watu wakasome alafu hawatasoma. Lakini kwa kuwa najua kabisa, nasema na watu ambao wanaijua Injili vizuri, unajua hizo habari vizuri sana, unazijua. Mstari ule wa kwanza anasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele yake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Hakutakuwa na mvua. Alikuwa anamwamini Mungu wake. Mimi sijui kama wewe unapita kwenye changamoto za namna gani, sijui kama unaona taifa linavyokwenda, sijui. Lakini nataka nikuambie, unatakiwa usimame kwenye nafasi yako, maana wewe una mamlaka, kwa sababu aliye ndani mwako ana mamlaka. Anasema kwa neno langu, na anasema na mfalme ujue. Anamwambia hakutanyesha mvua wala umande. Sasa wengine wanaweza wakawa hawaelewi habari ya umande, kwamba umande unakuwaje. Lakini mimi pia nilikuwa sielewi vizuri, naona tu ni umande, lakini sasa sijui, labda kwa wanasayansi wale waliosoma sayansi zaidi, lakini mimi niliona kwa macho yangu. Nimelala, nilikuwa nimelima, nikavuna sana. Sasa mahindi yako shambani mengi, na kwa kuwa mahindi yako shambani mengi, kuna watu ambao wanakwenda kuiba. Kwa hiyo ilinilazimu nilale kule shambani kwenye mahindi. Nimevuna chuguni kubwa, basi nikakoka moto, nikawa nalala pale. Maana watu walikuwa wanakuja, akija na lisafleti akilijaza akiweka hapa, anapeleka kwenye piwa, anapewa piwa anakunywa. Basi sasa nikaambiwa na wenyeji, hapa usipolinda utakuwa kama ile Waswahili wanaosema ukicheka na nyani utavuna nini? Haya bwana. Kwa hiyo nikalala. Usiku saa 8 nilishangaa, nilisikia wa naangalia na nguo niliyokuwa nimefunika, mbona imeloa? Nikajua ni umande, ni umande. Kwa hiyo Eliya alimwambia Ahabu kwamba hakutakuwa na mvua wala umande. Na kuna maeneo mengi ambayo watu wanalima kupitia ule umande wa usiku, wanapanda na mpaka mvua inakuja, kama ni avuli inakuja inakuta mahindi yanaendelea. Ule umande wa usiku umefanya mimea iendelee kupata rutuba. Kwa neno langu. Jamani, semina hii naomba ujue kwamba wewe ni mtu mwenye mamlaka, maana aliye ndani yako ana mamlaka. Haleluya. Kwa nini? Yaani mimi naona kweli nilipokuwa naandaa ujumbe huu nikaona Mungu, nikamwomba Mungu nisaidie. Mungu nisaidie, niongezee imani, niongezee nguvu zako. Maana alitufundisha kwenye sala ya Bwana akasema tuombe ufalme wake ufanyeje? Uje. Sasa tuombe Mungu na nguvu zake. Maana kama wewe una mamlaka kama Eliya alivyoweza kusema hakutanyesha mvua, na ni ukweli, wewe unajua hiyo historia, hakukunyesha mvua miaka 3 na miezi 6. Ila unapoomba uombe kiumakini, maana mengine yatakukuta na wewe. Sasa Eliya anaomba hivyo, lakini ashukuriwe Mungu, aliinuliwa yule mwanamke wa Sarepta, maana kijasho kingemtoka. Kwa hiyo unaweza ukaomba mambo mengine vibaya, utakwenda kuona. Unaweza ukaomba mambo mengine alafu yakakugharimu na wewe, maana miaka 3 na miezi 6 ilikuwa sio midogo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba una hayo mamlaka, una hayo mamlaka. Lakini mtu mwingine pia ambaye nilimwangalia ni habari za Elisha pia. Lakini kwa ajili ya muda tunaweza tukaendelea kesho, maana niliambiwa saa 12 iwe Tunamalizia kwa ajili ya watu wanaokaa mbali kidogo, lakini ondoka na hili kwamba wewe una mamlaka. Una mamlaka kwenye ndoa yako, una mamlaka kwa familia yako, una mamlaka katika kanisa, una mamlaka katika nini? Katika taifa, katika taifa na hata katika dunia nzima. Maana uliyekuwa naye ni neno. Yesu ndiye neno mwenyewe. Ndio maana anatutakasa kwa neno lake. Mamlaka ya neno unayo wewe. Tunaona jinsi ambavyo Elia siku 40 chakula tu, chakula. Mimi sijui kile chakula alichoambiwa ale kiliombewa kwa namna gani. Maana akaambiwa kula hicho chakula, maana siku 40 hutapata chakula. Chakula mlo mmoja, lakini kwa mamlaka ya neno siku 40 mchana na usiku. Haleluya. Hebu niambie ni mamlaka gani? Yaani umepewa mamlaka ya kiwango gani? Nimepewa mamlaka ya kiwango gani? Inawezekana shida ziko kwetu. Inawezekana ni dhambi, inawezekana ni imani, tutakwenda kuona huko mbele. Lakini ninachotamani, ondoka kwenye dhana ya aina yoyote. Usiangalie ukubwa wa kitu, usiangalie ukubwa wa tatizo, usiangalie kitu chochote, hata kama unakiona ni kubwa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani mwako ana mamlaka na wewe una mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu.